Yes sir, I hope you good kokote ambako umeweza kututegea sikio lako na tunasikilizana vyedi zaidi. Karibu tena Chimboni, sehemu ambapo tunajuzanaga ile mastori mengi sana ambayo inakuwa ina make headline katika mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Hapa panaitwa Bona Story, ni sehemu ambapo tunapeanaga zile story ambazo zinakuwa zinatikisa vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kitaani pia. Sasa swala la Diamond Platnumz kutoa zawadi kwa baadhi ya watu wake wa karibu, ili swala tumeliona mara kadhaa akiwa analifanya. Tumeona Diamond akimpa gari Issa Azam, akimpa gari Koi Mzungu na baadhi ya watu wengine kupewa magari kama kina Baba Levo. Hizi mambo tumezishuhudia sana. Lakini ukiachana na zawadi hizo za magari, Diamond amekuwa akitoa zawadi mbalimbali kwa watu wake wa karibu, ukiangalia wafanyakazi wake na watu ambao wanamzunguka na wako na yeye kwa kila jambo. So kitu cha kushangaza. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii anayejulikana kwa jina la Lavalava ama Love Bite ameweza kushare video clip ambazo aliziweza kuweka katika ukurasa wake wa Insta story huko kwenye ukurasa wake wa Instagram, zikimwonyesha Diamond Platnumz akiwa ameshika cheni yenye thamani sana, huku akiwa anazungumza maneno akiwa anamwambia Lavalava kwamba hii haiwezi kukupa tetanus, hii ni kitu original kabisa kwa sababu sio kitu feki. Ni cheni ambayo imeandikwa jina la Love Bite, yani ukiangalia imeandikwa Love Bite. Sasa hii ni zawadi ambayo Diamond Platnumz ameweza kumtengenezea msanii wake huyo na kuweza kumpatia. Ni video ambayo Lavalava aliweza kuziweka katika ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha Diamond Platnumz akionyesha ile love ambayo anayo kwa wasanii wake ambao wamebaki sasa hivi kwenye lebo yake. Kwa hiyo anaendelea kutoa yale mazawadi na ni moja ya cheni ambayo yenye thamani kubwa, ila wao wenyewe bado hawajatujuza kwamba ni kiasi gani cha pesa ambayo wameitumia kuweza kununua hii cheni na kuweza kuidesign kama hivyo ulivyoona imeandikwa hapo Love Bite. Je, imetumia kiasi gani? Ila wao wenyewe bado hawajafunguka mchongo mzima, ila hilo ndo linaloendelea hivi sasa kati ya Diamond Platnumz pamoja na ndugu yetu Mr. Lavalava, Mr. Love Bite. Niliweza kumpigia Lavalava simu lakini simu yake imeonekana kwamba ikiita kwa muda mrefu na kuto kupokelewa. Kwa hiyo hatujafahamu kwamba yuko kwenye hali gani ama yuko sehemu gani, na ili ndio maana ameshindwa kupokea simu na vitu kama hizo. Kwa hiyo hayo ndio yanayoendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ukianzia Instagram, huko Facebook na sehemu mbalimbali unaweza kukutana na hizi story. Kama unaona hapo Love Bite ameweza kuandika kwenye moja ya video clip, anasema kwamba Google Price, yani nenda ukatazame hii, nenda kule Google alafu tazama kwamba hii chain imetumia kiasi gani. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni chain yenye thamani kubwa na bwana Diamond Platnumz ameweza kumpatia msanii wake huyo. So una lipi la kuniambia kuhusiana na zawadi ambayo Diamond Platnumz ameweza kumpatia Lavalava? Drop your comment kule YouTube, ila nakusii kwamba usisahau kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi. Usisahau pia kushare, kulike na kucomment pia. Tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, uko kote tunapatikana kama Bona TV. On the MSC right now niita Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi inakuwa VID zaidi, lakini siku hizi maraia wamenipa cheo na kuniita mwanasheria. Wewe unazungumza vipi kuhusiana na hilo au nini? Dondosha pia comment kule. Je, maraia wako sahihi kuniita mwanasheria kutokea Uswazini? Lolote linaweza likawa heri tu kwako wewe msikizi wangu, na lipi la kuniambia nijiite jina gani ama nijiite nani ama nini? Good day, ciao.